Jambo moja ambalo nataka niseme ni kwamba mkakati uliozinduliwa wa nishati safi ya kupikia unaanza mwaka huu na unakwenda mpaka 2034. Sasa lazima kwanza wadau wote muhimu tujipange vizuri, halmashauri zetu katika kuhamasisha wilaya, mikoa na kadhalika, ili kufikia lile lengo la wananchi kuhamasika kuacha kutumia nishati ambayo inaharibu mazingira na afya na kwenda katika nishati safi. Lakini la pili ni kutoa rai kwa makampuni yanayohusika sasa na nishati safi kama gesi, kuongeza mtandao wao wa usambazaji na kuongeza utoaji wa elimu kwa wananchi. Twende vijijini tukawaelimishe wananchi umuhimu wa nishati safi ya kupikia. Na jambo hili mama amekwisha kulianza, Mheshimiwa Rais ametoa mitungi karibu kila wilaya katika nchi hii. Kwa hiyo Watanzania walioko katika wilaya zile waliopata mitungi ile, lengo kubwa ni kuhamasisha jamii kwamba sasa mwelekeo ni kutumia nishati safi. Kwa hiyo lazima tuungane wote, serikali na wadau wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba malengo haya ya 2034 ya kwamba asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi yanakwenda kufikiwa. Naamini wananchi wote pamoja na wadau wote tukitimiza wajibu wetu, tuna uwezo wa kuipeleka nchi yetu katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwanza, serikali ya Chama cha Mapinduzi imekwisha kupeleka umeme kwa sehemu kubwa, na umeme vijiji vichache vilivyobaki vinakwenda kukamilishiwa umeme. Kwa hiyo nina uhakika come 2034 wananchi wengi wa vijijini watakuwa na umeme wa uhakika. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kutaka kutumia umeme kupikia atakuwa na fursa hiyo. Lakini la pili, sekta binafsi ikisukuma mbele usambazaji wa gesi, wakapeleka mitungi ambayo ni rafiki kwa wananchi ya bei nafuu kwa ajili ya matumizi ya wananchi hasa kule vijijini. Nataka kuhakikishia kwamba malengo haya ni mepesi na tunaweza tukayafikia pengine kabla ya mwaka 2034.